Jamani bana, nimeshakuwa kabisa lakini akili zake sasa
Ndio maana nawaambia, sio ndio maana nawaambia kabisa zetu hivi.
Acha kelele bana na wewe. Ndio kikera anaweza kunikera mimi sasa hivi anakereka kwa ajili ya huyu mtu.
Unaongelea mambo ya mjango ila uje Mungu.
Inabidi tuambizane ukweli. Hili ni janga, tukipepesa pepesa midomo zetu tuzidi kuingia kwenye shida zaidi.
Mimi nikwambie, sisi tuliobaki
Niliwaambia pale, nikwambia huyu
Jamani, mimi niliwaambia
huyu Kisabu huyu
huyu sana alisema
huyu nitakaa naye mimi.
Kwa hiyo Sikiliza.
hawezi kufanya lolote, nipo.
Kwa naye makini huyu. Usije ukatuponza.
Huyu jamaa anapiga kelele sana huyu. Sio hivi tunafanyaje huku kumalizana naye kwanza?
Achaneni na haya. Umesikia?
Unajua nini Michael?
Achaneni na haya.
Unajua nini Michael? Unajua mimi nawaza hii siri ikigundulika tutaishia jela. Kweli yani, jamani hili jamani, yani tuliangalia kabisa tuze siri yetu. Huyu
Unajua mimi mpaka moyo wangu unaniuma kinyama kwa hili tukio tu, yaani naumia.
Mimi nishajiuliza
Wewe ni mfu uliye hai. Kuna watu wamekutendea vibaya, wamekuua, wakaja kuzika ndani ya huu msitu. Yeyote anayetenda mabaya akakimbilia ndani ya huu msitu huwa hatoki salama. Hivyo basi, nimekuja kupatia nguvu uende ukalipiza kisasi. Simama.
Kwa sababu jamani, tusipende kukaa tunamlaumu. Kama aliweza kupata akili ya kumtoa yule mtu kule mpaka kumuingiza kwenye nyumba yake, tayari huyu mtu ana akili na anaelewa.
Sasa una nguvu za kutosha, nenda ukalipize kisasi.
Una akili lakini wewe sijui unakuwaje.
Weka sawa.
Unajua nini kanuni?
Mambo ya ugomvi tuyaache.
Naomba
Angalia mara mbili. Mimi simgusi, mimi nataka nimwambie asija akaropoka ropoka mdomo wake, si utamjua yeye hauna breki. Yaani ujue namna ya kutunza maneno yako. Tunaweza tukaingia matatizoni tena. Kwa kuwa makini sana aisee. Nini?
Unaugulia maumivu?
Nimeteguka mguu.
Kwa hiyo unahitaji nikusaidie?
Ndio.
Watu ulioumia.
Kimzimu hiki, kimzimu hiki, jamani, kimzimu hiki. Nimeumia, nimeumia. Akinione hapa, akinione hapa, akinione. Sasa. Ah! We.
Wewe ni rafiki yangu.
Sasa.
Usiogope, mimi ni rafiki yako.
Ndabu, ndabu ye.
Mimi ni rafiki yako, mbona unaita wengine tena?
Jamani, wa.
Wale ni rafiki zako, wale
Ndabu, ndabu ye.
walinifanyia vibaya sana. Tulia, usiogope.
Sasa. Wa, sisi tulikuzika jamaa, tulikuzika jamaa.
Eh?
Wa.
Rafiki yangu, tulia basi, usiogope sawa.
Watu wakufa.
Mimi nimechoka.
Ese, ndawewe.
Naam.
Tupumzike kwanza. Nimechoka sana.
Mimi nimechoka.
Nini? Wewe binti, unatafuta nini humu porini?
Na kwa nini uko hapa kwenye hili pori kubwa hili tena peke yako?
Nawashangaa nyie, kwa nini mmelala kwenye pori lenye hatari kubwa kiasi hiki?
Pori kubwa lenye hatari?
Hatari gani hiyo?
Mnaonekana mna matatizo makubwa sana. Naombeni mnifuate.
Karundu, na wewe tumfuate, tumeshapotea. Tutafanyaje?
Twende. Hey.
Vipi bwana?
Pumbavu wewe.
Mimi pumbavu mimi?
Sana wewe.
Jamani akili kweli huyu?
Ana kijitu.
Vipi?
Wewe, ale ule motoka wewe.
Vipi? Kuna nini?
Na gire ndio kijika kile. Kimerudi kimerudi wewe.
Kimerudi?
Ale kimerudi kibira unaona? Ana dunia kibira dunia.
Sasa amerudije? Si uniambie vizuri.
Kila bandera so.
Yaani mtu mzika tena arudi?
Ha ha ha, ni kibisho bado wewe.
Wewe wana wewe ni muhuni tu bana. Sijawa kienyeji mtu apate wapi hapo.
Wewe unabisha jamani, jamani wanabisha huyu. Ngoja ngoja.
Sasa wenzetu wako wapi?
Wewe wamekimbia hao.
Wamekimbia? Unajua na wewe bado ushachoka akili. Sawa?
Nimechoka.
Sasa unaniambia ati mara mtu amezikwa tena mara amerudi, amerudije sasa?
Wewe kama kuna kijitu wewe mashamba.
Sasa jitu gani? Eh? Jitu gani?
Ngoja ngoja nikwambie kitu sawa. Wewe wale mbishi pumbavu. Kile zingine jumla tuenda kuzika huko sawa. Ale kimerudi.
Sasa mtu amerudije wakati tushamfikia? Kumbe wewe ni taira tu bana. Yaani wewe umbwa kabisa wewe.
Ale minuva.
Tena umbwa choka kabisa, umbwa koko. Sasa mtu amezikwa tena amerudije sasa?
Jambali Mungu jambali. Ui.
Hapa nafanya taratibu hapa kuwapata wenzangu bwana. Sasa maki yani jamaa hii hatalieleweki.
Ah, ngoja nikwambie kitu sawa. Ali kile kimtu kile. Leo kitarayo kimemshika mimi mguu kimemshika. Ah! Bali tada mguu hapo. Niko na kimerudi. Ah.
Sikilizeni niwaambie.
Ndio.
Mtu yoyote anayefanya makosa akakimbilia kwenye huu msitu huwa hatoki salama. Kwa nini mmeua?
Umeua? Nani kakwambia?
Mnataka kufahamu mimi nimefahamuje kwa mmeua?
Sisi hatujaua kabisa.
Hatujaua.
Kwa hiyo mnabishi?
Kweli kabisa. Sisi hatujaua kabisa. Hatujaua kabisa.
Mna uhakika?
Ndio. Hatujaua kabisa.
Mna uhakika hamjaua?
Mashamba. Sikutarajia kama mambo yanaweza kuwa makubwa kiasi hiki aisee. Siamini kabisa.
Daniel. Siamini macho yangu. Hivi niliokiona ni kweli au ni maigizo?
Huwezi amini kabisa, wengine tuliokuwa nao wote kwa tumeshapotezana.
Ah.
Eh? Yule mtu katokezea tena.
Ah ah.
Eh? Hebu jiulize, tulikuwa watu wangapi? Alafu sasa hivi tumebaki watu wawili. Wenzetu wako wapi?
Hapana, si nikwambie kimoja sawa? Kisabu nilikuwa naye.
Kisabu.
Yaani mimi nimetoka zangu kule hivi sawa, ambako kwamba niliwaga kama naenda sawa. Narudi hivi nakutana naye.
Umemwacha wapi?
Sasa sikia nikwambie sasa. Hapa bado tunazungumza sasa kwamba naulizia mko wapi?
Utamwachaje mwenzetu?
Tumesambana bana, na ndio mimi mguu wangu mimi kuja huku hivi. Kama napita kivyake.
Mashamba tumeisha. Aisee.
Sikia nikwambie ni Daniel, sawa? Chanzo cha matatizo yote ni wewe.
Nini? Unasema nini?
Sikia nikwambie kitu kimoja.
Acha kusema ni mimi, sema ni sisi.
Tatizo lako wewe mwenyewe ili hapo unataka kukaa na sisi watu kwa tu kitu kimoja, sawa?
Sasa unasema upeleke kwenye geti lako, kwani amefia wapi? Tujue tupate mwafaka kutoka huko, tufanyeje? Tuwapateje wenzetu au tunakuaje? Au tunawaacha?
Sikia nikwambie kimoja, sawa? Kwa kuwa tatizo hili ni la kwetu sote, sawa? Kwa hiyo tukubaliane kwamba limetukuta wote.
Basi wacha kunilaumu. Unalaumu nini sasa?
Kishida ni wewe ndio matatizo.
Shida ni mimi.
Wewe sasa mpenda yule binti na kuja kuniambia kwamba
Kwani hukumpenda? Hukumpenda? Sio ulimpenda na ukaingiwa tamaa ndio maana ukakubali kumpeleka ndani kwako. Hapa cha kufanya ndugu yangu hamna lingine tofauti na kwenda nyumbani.
Basi poa. Lakini shida inakuja. Tunaendaje sasa nyumbani? Njia ndio mimi, yani njia mimi ishanikosa kabisa.
Sasa tuendelee kupumzika hata kwenye ile mti afadhali hata.
Sasa katika hili pori lote hili njia tunaipata wapi?
Mimi bana nimechoka bana, mimi nitakimbia kweli.
Basi poa, Mungu ndani ndio ananiambia anajua bana.
Haya maisha sijui yakoje. Ujana wetu tumeutumia vibaya kabisa.
Daniel, majuto ni mjukuu. Sawa? Haina haja ya kujuta. Sawa? Tunataka tujifunze kwamba maisha yalikuwa ya kizamani haya. Ya kupenda penda tu mtu ambaye usiyemjua akatoka wapi, unapenda tu.
Wewe piga mahesabu. Sasa hivi wenzetu hatuwaoni wote. Unafikiri itakuwaje? Kwanza mimi naumia mno, tulikuwa watu wengi, alafu sasa hivi tumebaki sijui wawili, hata wengine hatujui wako wapi.
Acha ujinga. Pambania roho yako kwanza. Mambo ya wengine Jack na nani Jack na fulani, sawa? Tutakujua mbele kwa mbele huko.
Haya mawazo tulishirikiana tukakubaliana kabisa. Inakuwaje leo wao wenzetu mpaka sasa hivi hatujawapa?
Chanzo kikubwa ilikuwa ni kwanza kaza tuko matatizoni. Ikiwa ni kwamba tuje tufanyeje, tufiche ule mwili ili sisi tuwe salama. Lakini sasa matokeo yake matatizo ndio yameongezeka maradufu.
Huyo binti alikuwa ni mchawi kabisa. Kwa mtu wa kawaida aisee.
Ndio maana nikakwambia majuto ni mjukuu.
Yaani hata huo msitu mimi siuamini mpaka sasa hivi. Yaani siamini, amini yani.
Shida sio msitu. Shida ni kufahamu tu njia ya kurudi nyumbani basi.
Mwili wote umeshakuwa na wasiwasi. Umesamba damu. Damu. Damu.